Wengine watakuwa wanachukia, lakini sasa hivi kwa sababu watu watakuwa wanaangalia nyumbani, watu watakuwa wamefurahi kwamba watu wanatulia, alafu wanaangalia tu pale boli linavyokwenda. Lakini tumefanya jitihada za ziada kumtafuta Salim Kikeke kuweza kujua kutoka kule England, ligi kuu ya England kule Uingereza nako mambo yapo vipi, kwa maana kuwa tumeona ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga imekwisha anza. Kule England mambo yakoje, Salim Kikeke?
Bado wanavutana. Kama nilivyosema, swala muhimu ni usalama. Nataka kwanza kuhakikisha kwamba timu zote zinakubaliana kurudi kwa kauli moja, na zinarudi vipi. Kumekuwa na wazo la kuwa na viwanja 10 tu vya kuchezea mpira ili kumaliza mechi hizi 92 ambazo zinasalia. Kuna timu ambazo zina sita kufuata mfumo huo, zinataka zicheze nyumbani. Kuna wachezaji ambao wameonyesha wasiwasi kwamba afya ni muhimu kwanza kuliko fedha. Tumeona kama kina Danny Rose wakitoka na kusema kwamba asingekuwa tayari kurudi uwanjani. Kina Darren Fletcher wametoka na kusema kwamba hawadhani wako tayari, lakini wadau wote wa soka wamekuwa wakikutana na kujadili hili kwa kina. Hakuna mtu mmoja tu atafanya uamuzi. Kwa hiyo timu zote zitakubaliana. Na cha msingi ambacho wanasema ni kwamba wana nia na dhamira ya kumaliza msimu. Kwa hiyo kuna mechi 92 ambazo zinasalia, wanataka wazimalize, lakini jinsi watakavyozimaliza ndio hapo kuna mvutano, watazimaliza vipi? Na nadhani mwanzoni kabisa kama itaenda sawa, hakutakuwa na mashabiki uwanjani vile kama Ujerumani.
Huyo ni Salim Kikeke kutoka kule Uingereza na amezungumzia kuhusiana na ligi kuu ya England. Lakini kule Ujerumani tunaye mdau wetu wa soka Peter Mfundo. Yeye anasemaje? Peter Mfundo kutoka Germany.
Tunaamini wote kwamba michezo ni sehemu ya afya na Watanzania wana shauku kubwa ya kuanza kuangalia burudani ya mpira. Basi swala hili ni swala zuri na ni swala ambalo mimi binafsi napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia niipongeze sana serikali ya Tanzania kwa kuona umuhimu wa kufungulia michezo nchini Tanzania. Ikumbukwe pia hata hapa Ujerumani, tukitoa mfano, shughuli za ligi ya Bundesliga zimeanza kuchezwa, zimeanza kuendelea kama kawaida.